Sasa huko tutakuja tukae twende zaidi, kwa sababu tuko kipengele cha karama. Na kipengele cha karama, kipengele cha kwanza, karama za usemi, karama ya kunena kwa lugha. Karama za usemi, karama ya kunena kwa lugha, karama ya unabii, karama ya kufasiri lugha na karama ya aina za lugha. Karama ya kunena kwa lugha, karama ya unabii. Nje na huduma kama nabii kuna karama ya unabii. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako una karama ya unabii. Unaweza ukajaliwa kwa kiwango kikubwa au ukajaliwa na Roho Mtakatifu karama ya unabii. Bwana asifiwe. Kuna karama ya kufasiri lugha, alafu kuna karama ya aina za lugha. Sema yani mchungaji, kunena kwa lugha, kufasiri lugha, aina za lugha, ndio vitu gani hivi? Hizo ni karama za usemi. Bwana asifiwe. Kunena kwa lugha nje na kuwa ishara ya mtu kumpokea Roho Mtakatifu pia ni karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ni karama. Na ndio maana Paulo yeye anasema mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo alikuwa azungumzi kwamba siku nilivyopokea Roho Mtakatifu nilinena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Anasema mimi nanena hata sasa nanena kwa lugha kuliko ninyi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni moja pia ya ishara mojawapo iliyozungumzwa kwa habari ya ujio wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Mtu akimpokea Roho Mtakatifu mtanena kwa lugha mpya. Ni moja ya ishara iliyokuwa imezungumzwa. Kunena kwa nini? Kwa lugha. Huku kunena kwa lugha tuzungumzi kusema eti ndo unanena labda Kinyakyusa ndo unanena kwa lugha. Labda kama Bwana akakuchukua. Bwana asifiwe sana. Na kuna kunena kwa lugha aina hizo. Kuna kwa lugha za wanadamu na kwa lugha za malaika. Hiyo ni lugha ya mbinguni, hakuna anayeweza kuitafsiri hapa duniani. Kuna watu wamezimishwa na kufungwa kwenye mabano kwa sababu ya kukosa maarifa. Anaambiwa ni mapepo hayo. Yaani mpaka leo ukimwombea Roho Mtakatifu hata akijisikia kunena unasikia tu amejibana. Hauwezi ukatembea kwa ufahamu wako mwenyewe na maarifa yako mwenyewe ukabaki salama. Mjue Mungu, utakuwa huru. Ijueni hiyo kweli na hiyo kweli itaweka kuwa huru kweli kweli. Yaani kuna mtu yeye habari za kunena kwa lugha ndo kwanza anakuwa anakuangalia hivi usoni. Naambia tulia mtumishi wa Bwana, chuma chuma tunachochea moto. Kunena kwa lugha. Sasa ukitaka ninalonena ulijue ili waje. Maana kuna mtu alikuwa anaomba, Baba nipe sabuni. Mpendwa mmoja akajiongeza asubuhi asubuhi kapeleka vipande vya sabuni. Huyu anasikia maombi yangu analeta mwenye. Mimi nimemwomba nani? Kunena kwa lugha. Lugha ambayo hata mapepo yanashangaa, huyu jamaa anasema nini? Hayawezi kupambana na hiyo lugha. Tukapewa lugha iliyo njema. Wewe ng'ang'ana na Kiswahili. Kuna sehemu unashindwa hata kuongea, unaongea nini? Na ndio maana kuna wengine anabaki analia, nayo ni lugha ya Roho Mtakatifu. Maana hakuna lugha ya kueleza kile. Akajieleza akasema kweli nimezungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunena kwa lugha. Lakini pia karama ya unabii. Unabii. Unabii sio tu kwa nabii.
Unaweza ukawa na unabii au ukaubeba unabii. Anaweza akasimama mtu hapa akashangaa na anasema jambo lako. Sijui ni unashangaa vipi? Huyu vipi? Ni nabii. Anasema jambo lako kama lilivyo. Alafu akimaliza anaendelea na somo lake. Wewe unajua labda huenda amefanya research zake. Karama ya nini? Unabii. Sio nabii. Nabii ni maisha. Nabii yeye yani hadi maisha yake yenyewe ni unabii, nabii tu. Lakini karama ya unabii mtu yoyote anaweza akaipokea na akawa nayo. Bwana asifiwe. Maana yake hii karama ninavyosema unabii, nasema ni maneno yanayozungumzwa juu ya wakati unaokuja, yanayohusiana na mtu. Unashangaa amemaliza, vitu vinatokea. Au nje na hivyo kuna jambo unalipitia nalizungumza afu unapata na solution, kwambia hii kesho itakuwa hivi. Ye mwenyewe hajui kuwa anazungumza kwa ajili ya mtu fulani, hajui. Bwana asifiwe sana. Kwa msiwe mnakomana watumishi, yule mtumishi huenda ananipeleleza yule. Hamna. Neno la Mungu ndo linakupeleleza. Sumeliambia peleleza ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Kuna karama ya aina za lugha. Imeandikwa hapo, soma kwenye vitabu vyako. Aina za lugha. Hii ndo alikuwa watu wananena, mwingine akawa anasikia Kisamaria. He! Wanaomba, Mfaransa kaingia kanisa la Mwafrika tu wa Swahili. Sasa shangaa mtu ananena kwa lugha, anaongea Kifaransa. Ndio hiyo kunena kwa lugha kwa za wanadamu. Aina za lugha. Kuna watu wameenda kuhubiri Injili hawaijui lugha ya wale watu, wakajikuta wanaongea ile lugha, hawaelewi wamewezeshwaje. Hiyo ndo aina za nini? Za lugha. Sasa huyu Mfaransa akamkalili yule mama kwamba yuko wapi yule pale? Akitoka tu nimepata wa kuzungumza naye. Anatoka nje, hello bonjour and so and so. Haelewi mama, watu anamshangaa. Kwambia mbona wewe ulikuwa unaomba Kifaransa bwana? Wewe ulikuwa unaomba Kifaransa, mimi sijui nilikuwa katika roho. Karama ya aina za nini? Za lugha. Karama ya mwisho ni nini nimesema? Kufa. Na hii huwa inaenda na kunena kwa lugha. Kuna kunena kwa lugha, mtu anahutubu, yani sema tuchimbe hivi vitu. Ameleta ujumbe mbele ya kanisa. Na ndo hiyo Paulo anawaambia haina maana mtu akanena kwa lugha afa akaondoka hajatupa fasili. Hiyo anakuwa amepewa ujumbe. Na hiyo ya ujumbe akasema ikitokea kuna wajumbe wakainuka. Saizi tunaomba, ghafla wakainuka, sauti ziko juu nne. Wengine wanyamaze, tupate watu ambao wanaleta ujumbe kutoka kwa Bwana. Lakini pia kama kutatokea na anayenena, basi aliyejaliwa kufasiri, karama ya kufasiri kwa lugha na afasiri. Na huwa ina muunganiko, sio hivi hivi. Hao watu wana muunganiko, yani anaweza akawa ananena kabisa, huyu anatulia, huyu anafasiri, ananena, huyu anatulia, huyu. Au yeye mwenyewe aliyeinuliwa kunena kwa lugha, akimaliza kunena kwa lugha anarudi kwa Kiswahili. Au ananena kwa lugha hapo hapo, wakati mwingine anachanganya na Kiswahili, anarudi kwa Kiswahili. Kufasiri lugha tumemalizana. Bwana akubariki. Twende karama za nguvu, matendo ya miujiza, uponyaji na karama ya imani. Matendo ya miujiza, uponyaji na karama ya imani. Ziko karama nyingine utazikuta kule, karama za maongozo, masaidizano utaenda. Lakini nimeamua tushuke hizi kadhaa ambazo tunaweza tukazipitia. Matendo ya miujiza. Kuna mtu tu yani anafanya tu karama ya uponyaji, mtu kapona. Mmeomba wewe, anakuja. Zinaachiliwa ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Sio tu kwa watu wote. Na ndio maana kuna mtu hapa anaweza akapita hapa akaombea watu wakafunguliwa. Karama Za nguvu, uponyaji, matendo ya miujiza na nini? Watu kama akina Elisha, karama ya matendo ya miujiza, chakula kichungu kinakuwa kitamu. Maji machungu anageuza kisima kizima kinakuwa kitamu. Matendo ya nini? Ya miujiza. Akina Elia, moto unashuka. Karama za nini? We mikate miwili kulisha watu 5,000 mchezo. Matendo ya nini? Miujiza. Karama ya uponyaji na karama ya imani. Yaani karama ya imani watu wanaweza akakata tamaa. Ila huyu mwenye karama ya imani anakuambia hamna, hapa tunapita. Mnasema wewe, ni kweli tunaamini, lakini hili na wewe haliwezekana. Anakuambia hamna, linawezekana. Mnamrudisha. Yaani wote ana, yaani huyu mwenye karama ya imani ana uwezo wa kuinua imani za wengine. Ana uwezo wa kubeba imani za wengine zilizoanguka. Yaani kwa hili kwa kweli mimi sioni kwa hamna, tutaweza. Yaani karama ya imani. Yaani yeye anaamini mpaka unasema huyu kapitiliza. Hajapitiliza. Wengine wamekata tamaa na wameanguka. Wanasema kwamba haiwezekani. Ila yeye anasema inawezekana. Bwana asifiwe. Karama ya imani. Yaani anamwamini Mungu kwenye mazingira ambayo ni magumu. Sasa si ndio ziwe ndani yetu jamani? Tumpokee huyo Roho Mtakatifu aishi ndani yetu. Aachilie hizo zawadi, ziko nyingi sana. Kisoma katika Biblia ziko nyingi. Na hizo inabidi tuwe nazo. Tukipata muda tutajifunza zaidi. Tumeenda kwenye huduma za Roho Mtakatifu kule, tumeona ziko ngapi? Amesema nabii, amesema mwalimu, amesema mtume, amesema na vitu vingine. Lakini kuna kipengele cha tatu nisema utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ni tofauti kwa kila mtu. Mnaweza mkawa wote walimu, lakini tofauti katika utendaji kazi. Yohana Mbatizaji ndio anasema amekuja kwa roho ya Elia, lakini hatendi kazi kama nani. Kwa usilazimishe, usiige mtu. Mwingine anaiga mtu. Mtu anaomba hivi na unaomba. Yaani bwana, kuna muda unaweza ukaa na hasira ukapiga mtu. Bwana ametujalia roho za upole. Usiige mtu. Yeye anahubiri hivi, usiige, labda roho kama akakuongoza kufanya hivyo. Kwa sababu kuna utofauti ya utendaji kazi. Hata kama mko huduma hii, mnaweza mkaa wote walimu, lakini hamwezi mkafanana. Kasikia mtumishi mwingine anamwiga mtumishi wa Bwana mpaka maneno anavyoongea, anadukua hadi masomo yani, kama sentensi zote amemeza. Wewe unaongozwa na roho. Anasema pana tofauti za huduma, pana tofauti lakini roho ni yeye, pana tofauti za karama lakini roho ni yeye, na pana tofauti za utendaji kazi. Wote ni waimbaji, sio lazima wote mfanye. Unaiga tu, unachukua, una maana Bwana wanakutie